Sisi tulitoa utaratibu wa kikanisa tangu juzi tukisema kwamba salamu zote zifanyike kabla ya ibada, tukianza ibada tunaenda mpaka mwisho bila kuingiza mambo mengine. Nataka nitahadharishe, sihitaji tuanze kuambiwa tumeleta mambo ya kisiasa kwenye ibada. Na muomba mwenyekiti ndugu yangu na rafiki yangu John Heche, na mheshimu kwa sababu ni kiongozi wa kitaifa kweli, lazima tu niruhusu aongee, sina jinsi. Lakini nimuombe kwa heshima ya Mungu na wanadamu,
Amen.
na nimuombe pia aseme, atoe yale yaliyoko moyoni mwake, lakini akijua tuko kwenye ibada.
Amen. Amen.
Makofi ya nini jamani? Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema hapa hakuna kusema mtu tena, lakini sasa mimi ni kiongozi pia. Nikasema hivi nitakataa kweli kiongozi asiongee, bora hapa na nitakosea. Naomba nimkaribishe atoe salamu kwa niaba ya viongozi wote wa vyama na serikali walioko mahali hapa. Lakini huyu ni wa mkoa wa wilaya. Bwana asifiwe. Naibu katibu mkuu yuko hapa eh?
Wapendwa waombolezaji wote, mke wa marehemu ndugu yetu huyu Albert, baba, mama na wanachadema wenzangu, kwa kweli watumishi wa Mungu, sisi tumefiwa. Kwa hivyo uturuhusu baba tutulie, tumuomboleze huyu mpiganaji mwenzetu, na tunamuomboleza kwa wema, ili pia matendo yake yale mema yawe sababu ya wengine wote kuwa na maisha yenye hadithi njema mbele za watu. Kwa hivyo kwa kweli tumekuja kumuomboleza mpiganaji mwenzetu mwenye uthubutu. Mimi ni kati ya watu ambao nikisema Arusha na watu ni huyu kwa misimamo yake, muhafidhina wa chama. Watu ambao katika kizazi hiki tunawahitaji. Katika misimamo yetu ya chama ambayo tuliweka, tuliulizana maswali, kama sio sisi nani? Yaani sisi Chadema kipindi hiki tumejitoa sadaka, baba askofu, na tunaomba mtuombee. Mathayo 11 mstari wa 28. Kuna wito ambao hakuna mtu yeyote dunia hii anaweza kuutoa. Ni Yesu peke yake na madhabahu ya Mungu iliutoa. Hata uwe na hela kiasi gani, Elon Musk, hata rais wa nchi hawezi kusema neno hili, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na mizigo. Hakusema mizigo ya dhambi, ni mizigo. Kuna ya dhambi na kuna mengine mengi. Kwa madhabahu ni mahali pekee pa sisi kupeleka mizigo. Kwa baba, tuombeeni pia watumishi wa Mungu. Hii mizigo tulionayo, tuna mzigo fulani hivi. Lile neno ambalo umesema tuliseme na hatutalisema. Hilo neno la no reforms no election, hatutalitumia hapa. Hatutalitumia. Tuliache libaki kwenye t-shirt hivyo hivyo. Lakini ni jambo ambalo tunahitaji, ni mzigo tumeubeba kwa niaba ya Watanzania. Baba mtumishi wa Mungu, tuombeeni, kwa sababu nia yetu ni njema kwa ajili ya taifa hili. Na huo pia ni mzigo tunauleta kwenye madhabahu. Ni madhabahu peke yake. Rais wa nchi hawezi kutuambia Watanzania njooni na mizigo yenu. Mo Dewji hawezi kutuambia, lakini ni madhabahu ya Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo baba, tumeleta huo mzigo wa no reforms no election, hatutautumia hapa, lakini tuupeleke wapi kama sio kwenye madhabahu ya Yesu jamani? Na nia yetu ni njema.
Na kabla sijasema, nitoe historia fupi kwako mama mjane. Nilipokuwa nagombea ubunge mwaka 2015, nilienda kwenye familia moja kubwa sana. Sisi Wakurya wale wazee wanaoa wake wengi. Hiyo familia, yule mzee wa familia alikuwa na wake 12 na ana watoto wengi, karibia kitongoji kizima ni cha kwake. Sasa wale watoto wameoa, wamezaa, na wao wana wajukuu, vitukuu. Kaambiwa hiyo ni familia kubwa, mwende mkaombe kura pale. Kwa mimi nikaenda. Akaniuliza kuna mtu mmoja anaitwa Heche anatokea Tarime, unamfahamu?
Kwa sababu na wewe jina lako ni Heche. Kaambia Heche yupi? Akaeleza. Zamani babangu mimi alikuwa na magari ya Land Rover. Akaeleza kwamba kuna kipindi huyo mzee, mimi nilikuwa mke wangu anataka kujifungua, mimba ikaleta shida, tukawa tumebeba mwili wa mke wangu kumpeleka hospitalini zaidi ya kilomita 50 kwa miguu kwenye machera. Yule mzee akawa anasafirisha abiria kwenye gari lake, akashusha abiria, akambeba mke wangu, sikuwa na fedha, akamfikisha hospitalini, akajifungua kwa kufanyiwa operation. Nikamwambia huyo ni babangu. Akaita familia yote, akaagiza tukachinjiwa ng'ombe pale, na familia yote ikatuelekeza kwamba itatupigia kura. Maana yake ni nini? Heri jina jema kuliko mali nyingi. Mbegu aliyoiacha Albert, iko siku mtoto wako atasimama, watu watasema huyu ni mtoto Albert, mpiganaji ambaye alivuka kwenye mawimbi makali tunayopitia sasa, tumsogeze mbele kwa ajili ya baba yake. Ndio maana tumekuja kumuomboleza. Chama chetu kinapitia kwenye wakati wa mashambulizi makali sana, sote tunajua. Sio kwa sababu sisi ni wakosaji, sisi ni watu wema, ni watu tunaotaka kuona nchi hii ambayo ni tajiri, rasilimali zake zinatumika kwa ajili yetu sote, kila mtu apate matibabu mazuri anayostahili. Na hayo mapambano, kwenye mapambano hayo, baba mchungaji, hatutamwonea yeyote aibu, na tutasimama na tutasonga mbele. Kwa hiyo kwa niaba ya chama chetu tumekuja hapa ndugu zangu kusema tumepoteza mtu katikati ya mawimbi haya ambayo wengine wanayumba, wanapotea njia, yeye amesimama na sisi. Ndio maana chama kimekuja hapa, uongozi wote wa kitaifa, na nimetumwa na mheshimiwa mwenyekiti wetu nilipoenda kumtembelea gerezani, akaniambia nilete salamu zake kwa watu wa Arumeru na kwa familia hii. Zipokeeni salamu za mwenyekiti Tundu Lissu. Na nataka niwaambie yuko imara. Tunayopigania ni kwa ajili ya nchi yetu sote. Wakati wa mapambano ya kudai uhuru wa watu weusi kule Afrika Kusini, makaburu walifunga mikutano, walifuta chama cha ANC, hakikutakiwa kutajwa popote. Literally sasa hivi Chadema haitakiwi kutajwa popote, lakini watu wa ANC hawakupiga magoti kwa makaburu waliokuwa wanaua watu, wanateka watu, wanapoteza watu. Kwa nini tumuogope? Mimi Heche sitamuogopa, na tutasonga mbele. Na nataka niwahakikishie kama ANC ilivyoshinda, tutashinda na kurudisha uongozi unaotakiwa kwenye nchi hii, uongozi wa ndoto ya Mwalimu Nyerere, uongozi utakaowapa watu maji, umeme, barabara, kwa sababu tuna uwezo. Na hii sio siasa ndugu zangu. Tunapozungumza haya tunasema ukweli. Mwenyezi Mungu atubariki sana. Ninawashukuru sana wote kwa kujitokeza kuja kumwaga kamanda wetu Albert. Albert, tangulia. Sisi tunakwambia wenzako, tutavaa viatu vyako, tutapambana, tutasonga mbele. Mungu atubariki. Asanteni kwa kunisikiliza.
Nimesimama hapa pia kwa niaba ya kanisa. Niwashukuru hawa viongozi wa kitaifa, viongozi wa mikoa mbalimbali mmetajwa hapa. Nawashukuru sana kwa kuhudhuria na kuenzi maisha ya mwenzetu Albert. Kusema kweli, picha hii mlionayo hapa hatukuwa nayo, sasa tumeipata. Na mimi niseme hivi, nchi hii ni yetu sote kama alivyosema mwenyekiti. Hakuna Mtu atakayekuwa anastahili kupata maslahi ya nchi hii kuliko wengine, hakuna yeyote. Na mimi niseme, japo mimi sio msemaji mkuu wa diocese, maana mimi ni mkuu wa jimbo mstaafu jamani, mchungaji tu wa Ngaramtoni hapa. Lakini niseme hivi, na vyombo hivi vya habari viko hapa vinaninukuu na mninukuu vizuri kabisa. Sasa na mimi nimepata nafasi ya kusema kidogo. Niseme hivi, Tanzania yetu hatuhitaji kuwa na siasa ya vyama vingi ya kinadharia. Tunahitaji kuona siasa ya vyama vingi practically, na watu wawe na guts, wawe na nguvu ya kusikiliza hoja za kisiasa za pande zote, kwa sababu kila mmoja ana haki na nchi hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Heche, nakushukuru sana kiongozi, mnayapitia tunayaona na tunawaombea sana. Na kwa sababu kanisa sio bias, tunaomba kwa ajili yenu na tunaomba kwa ajili hata na ya wale. Tunawaombea wale wawe na moyo wa kuona kwamba hawana haki kupita wengine, lakini tunawaombea na ninyi muwe salama, mlindwe na Bwana Yesu ili msipate madhara. Kwa taarifa yenu, miaka hiyo ya 90, wakati ndugu yetu Tundu Lissu Antipas akifundisha hapa Arusha, na mimi nilikuwa mwalimu, kwa hiyo nilikuwa namfahamu. Kwa hiyo tulikuwa tunafahamiana na tulikuwa ni mwalimu machachari, na kwa kweli ameendelea na hicho kipawa, na tunamuombea sana akiwa gerezani. Jamani, huwa mimi naangalia TV, namuona, namuombea, na hotuba zake nazisikiliza vizuri. Nachoomba tu tufanye siasa isiyo ya kinadharia. Mimi nikubali, mbona mimi nimekubali hapa kuruhusu mzungumze baada ya kuona kwamba kuna nguvu ya hoja hapa, sio hoja ya nguvu. Bwana asifiwe. Basi Mungu wa mbinguni awabariki nyote mtakapokuwa mnasafiri kurudi huko mliko. Jamani, kila mmoja aende na amani, afike huko anakoenda. Lakini kipengele kidogo kilichobaki cha kumalizia kupeleka huu mwili kaburini, tushirikiane mpaka tufike mwisho. Naomba tusimame sote. Mahali ni pazuri.
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu wengi. Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative.
Wakawa mmoja.
Mstari huu mmoja. Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa daktari wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.